Na kwingineko, muungano wa wachungaji mjini Webuye wameandaa maombi kwa taifa na serikali, huku wakitoa wito kwa viongozi kuwa makini na semi zao, hasa wakiwa kwa umma, ili kupunguza uchochezi na badala yake wawahudumia wananchi ipasavyo. Jeremiah Wekesa ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Wakiongea na wanahabari baada ya maombi hayo yaliyoandaliwa katika kanisa la Christian Revival Church wadi ya Matulo kwenye eneo bunge la Webuye Magharibi, wakiongozwa na Askofu Alex Wafula wa Life Spring Ministry, wamesema kuwa wataendelea kuliombea taifa na serikali, huku wakitoa wito kwa baraza jipya la mawaziri kuwa makini na semi zao, kwani baadhi yao waliopigwa kalamu walikuwa na semi chafu ambazo zilionekana kuchochea umma.
Kwamba mawaziri waliochaguliwa pamoja na rais mwenyewe, kuna vitu unaweza kuongea na kuna vitu hawezi kuongea. Nchi imeyumbayumba ni kwa sababu nchi watu wanalalamika na mawaziri pia wanaleta, wanaweka moto nyingi. Na ombi letu ni kama kanisa ni kwamba ukisikia jambo litengeneze, bali usianze kuzungumza mambo mengi ya kuwasha moto. Hiyo ndio ombi letu, maana expectation ya watu, macho ya watu yanaelekeza ninyi. You are the answer to the questions people are desiring now. Letu ni kwamba you have overlooked the church. Hakuna wakati kanisa la kwanza ama mitume ama wafalme walifanya pasipo manabii. Ni vizuri uongozi wa serikali wa nchi hii iulize manabii njia ya kwenda, na manabii wakiwaambia njia ya kwenda hatakuwa na msukosuko.
Hata hivyo, wamelalamikia hatua ya serikali kutaka makanisa kusajiliwa upya na pia kutozwa ushuru, wakisema hatua hiyo haifai na inanuia kukandamiza uhuru wa madhehebu licha ya kuwepo na baadhi ya makanisa ambayo yafaa kuchunguzwa.
Sasa kuna mambo ambayo inaendelea hapa nchini Kenya ya kwamba wanapitisha ya kwamba kila chache zote zikuwe deregistered na ziregistered tena. Yes, mara kila mhubiri lazima awe na cheti ndio ahubiri. Mara tena wanalipisha wa kanisa lazima zilipishe ushuru. Linaombea inji na kanisa linasimama kwa pengo kwa sababu ya vitu vingine. Nilikuwa nafikiria ya kwamba serikali ingechukua jukumu iwende personally kwa watu ambao wanafanya kinyume na sheria ambayo iliyowekwa ya nchi, na kuderegister makanisa pia, hiyo sio kitu halali, because hata wakideregister makanisa kuna wale ambao pia watakuja ndani, watakuwa halali, watakuwa na makaratasi, lakini bado wanafanya vitu vingine. Nilikuwa nafikiria ya kwamba ni vizuri kanisa lijidhibiti.
Wakati huo huo, walisifia hatua ya serikali kuangazia masuala ya fedha za uzeeni na kudai mswada uliopitishwa bungeni utawafaidi wengi, huku mchungaji wa Victory Tabernacle Bukembe ambaye pia ni muuguzi mstaafu Roslyn Imbanga akitoa wito kwa serikali kuhakikisha kuna madawa katika hospitali, akiongea kuwa nyingi za hospitali kaunti ya Bungoma zina dawa na wananchi wanaumia.
Kwa niaba ya wale wamestaafu ya kwamba mswada ile imepelekwa bungeni ya kupitisha ya kwamba wale wamestaafu waweze kupata hela zao baada ya siku 90. Ninaomba policy makers mupitishe huo mswada ili wale wamestaafu wasiteseke. Jambo la pili, hospitali zetu katika nchi yetu ya Kenya nyingi hazina madawa. Tunaomba serikali iweke madawa na wafanyakazi wa hospitali pia walipwe kwa wakati. Hata wale madaktari wetu wa mashinani pia wanalia zile pesa mliwaahidi kuwasaidia kila mwezi na hasikuji kwa haraka. Tunaomba hizo pesa wapewe kwa sababu wanafanya kazi mzuri mashinani.
Nikiripoti kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.